Mambo vipi mtazamaji wa Njombe Updates, matumaini yangu uko vizuri kabisa. Asante sana wewe ambaye umesubscribe, asante sana wewe ambaye uta comment, lakini asante sana kwa wewe ambaye utakwenda kushare. Mimi naitwa Kani JR, presenter mtaa, na nipo hapa kuhakikisha kabisa na kupatia taarifa ambazo tunazo siku ya hivi leo. Tunafahamu kabisa leo ni Septemba 12, siku ambayo ni burudani kwa upande wa soka la Tanzania. Kubwa zaidi ikiwa ni siku ya Wananchi Day. Wenyewe wanapenda kuita siku ambayo ni kilele cha wananchi, na ikiwa ni mwanzo wa kuashiria kabisa msimu mpya unakwenda kuanza. Wengi wengi watasema kwamba katika jioni za NBC Premier League zitakuwa tayari ni mwanzo wake mzuri kabisa, na tunafahamu ukishaona kilele cha hivi vilabu, na tunafahamu Septemba 10 tulishuhudia kilele kwa upande wa Simba Day, ambapo na wao Septemba 10 walikuwa wana kilele cha upande wa Simba Day. Sasa leo ni siku kwa upande wa Yanga Day, ambapo mambo mengi sana yanakwenda kufanyika pale kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kumbuka walifanya vitu tofauti tofauti ikiwemo kuchangia damu, lakini pia kufanya usafi maeneo tofauti tofauti, lakini pia na shughuli nyingi ambazo zilifanyika. Hii yote kuashiria ikiwa ni Yanga Day, ambapo siku ya hivi leo inakuwa ni kilele. Kama unakumbuka vizuri, Wananchi Day ilianza mwaka 2017, hapo ndipo ambapo ilianza. Manake leo tunazungumza unakwenda kuwa ni msimu wa 9 wa Wananchi Day. Sasa mtu anaweza kanajiuliza leo ni shughuli gani ambazo zinakuwa zinakwenda kufanyika pale kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Shughuli ni nyingi kweli kweli. Kubwa zaidi utazungumzia hapa utambulisho wa wachezaji, ambapo wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kutoka sehemu tofauti tofauti. Inawezekana katika yale majina ambayo watu wengi wanasubiri kwenda kuyaona ni majina kama wachezaji kama Bara Conte, bila kusahau Lassine Kouma, Andy Boyeli, lakini usajili ambao unawezekana watu wengi wanakwenda kushuhudia ni kapteni kutoka pale ndani ya viunga vya Msimbazi Simba, huyu si mwingine Mohamed Hussein. Lakini huo utambulisho hautaishia hapo, kutakuwa kuna burudani za kutosha kwelikweli, burudani kutoka kwa wasanii tofauti tofauti ambao wamealikwa. Tumeona pale msanii ambaye atakuwa ni headline kwa upande wa burudani ni msanii kutoka pale WCB for Life, huyu si mwingine anaitwa Zuchu. Atahakikisha kabisa na kwenda kuwaungurumisha pale wananchi katika siku ya hivi leo. Lakini pia tutakwenda kumuona D-Voice, naye atakuwepo pale, bila kumsahau Dogo Paten, wenyewe anapenda kumuita Rastiboni wa taifa. Lakini wapo orodha ya wasanii wengi ambao watakwenda kutoa burudani siku ya hivi leo. Wananchi watakwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu kutokea pale nchini Kenya. Hii si nyingine, inaitwa Bandari Football Club. Wao pale nchini Kenya msimu uliopita walishika nafasi ya 8 wakiwa na pointi 44, lakini Yanga alishika nafasi ya kwanza akiwa na pointi takribani zaidi ya 80. Sasa tuambie hapa wewe, kuelekea katika hii siku ya wananchi ambayo siku ya hivi leo ndio ambapo inafanyika, ni kitu gani ambacho unatamani kwenda kukiona? Ni kitu gani ambacho una wish kukitazama, ama surprise gani ambayo unaiona kuelekea katika hii siku ya wananchi? Weka comment yako hapo na sisi tutaisoma live kabisa kutokea hapo uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sisi tunaunguruma na tutakuhakikisha kabisa tunakupatia updates zote za vitu vyote ambavyo vinatokea hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo leo ikiwa ni kilele cha Wananchi Day. Bwana, mimi ni Kani JR, usisahau kusubscribe, comment na kushare kwenye YouTube channel yetu, uwe mwanafamilia na uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo sisi tutakuwa tunaziweka hapa Njombe Updates. Here we go.